Ni siku ya pili tangu bunge lianze kujadili hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2020/21, ambapo wabunge wameelekeza hoja mbalimbali kwa kuishauri serikali kuimarisha sekta ya utalii, kilimo, madini pamoja na mifugo.
Lakini Mheshimiwa Spika, tunatambua hali ya sasa ya dunia, COVID hii ndiyo, lakini isitufanye sasa tuogope kufanya makubwa ambayo tunapaswa kuyafanya kwa faida ya maendeleo ya taifa letu. Tunafahamu pesa ya wenzetu itaendelea kupungua na itapungua hasa katika kipindi hiki, maana kila mmoja anaangalia hali yake. Lakini sisi tungelielekea sasa katika maeneo ambayo yanaweza yakatusaidia kwa haraka. Eneo moja, Mheshimiwa Spika, ambalo tunaweza nafikiria tuliangalia kwa ukaribu sana ni swala la utalii.
Inabidi tuwe na mifumo ya kodi ambayo inatabirika, mifumo ya kodi yenye ufanisi, mifumo ya kodi inayoaminika. Sasa ukiangalia kwenye bajeti hii na ukiingia hata sekta ya utalii, ambapo asilimia 25 ya mapato yote ya taifa yanatokana na sekta ya utalii, fedha za kigeni. Asilimia 25 ya fedha zote za kigeni zinatokana na utalii. Tumeathirika sana kwenye sekta hii.
Nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, basi muweze kuona uwezekano wa kufanya kuutilize madini haya ili taifa letu liweze kupiga hatua, na baada ya miaka 20 taifa hili litaweza kutoa msaada katika nchi mbalimbali.
Spika, nataka nizungumzie kuhusu mwenendo wa bei. Namwomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, msikilize sana Waziri wa Biashara. Serikali ni kweli haifanyi biashara na serikali ilivunja tume ya bei, lakini naomba serikali iangalie sana swala la upatikanaji wa bei ya sukari. Jana nimesoma gazeti jana, wanasema serikali imesema kuna sukari ya kutosha katika nchi hii. Sasa kama kuna sukari ya kutosha katika nchi hii, kwa nini bei imepanda mpaka shilingi 3600, mpaka kuna maeneo mengine mpaka shilingi 4000? Kwa hiyo serikali itoe maelezo na itoe maelezo kuhusu utendaji wa viwanda vya sukari katika nchi hii. Kwa nini sukari inakuwa na uhaba mkubwa wa sukari?
Tayari baadhi ya mawaziri wameanza kujibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa na wabunge wakati wakichangia mjadala huo.
Wamegusia Wizara ya Viwanda na Biashara, ni kutoa clarification. Nianze na swala la sukari. Waheshimiwa wabunge na Watanzania, mnaelewa serikali ilifanya jitihada ya kuleta gap sugar ili kuondoa upungufu wa sukari nchini, lakini tunashukuru hivi sasa viwanda vya sukari vimeshaanza uzalishaji. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Gap sugar bado inaendelea kuingia nchini, lakini viwanda vimeanza kuzalisha. Sasa hivi viwili kwa pamoja, sukari inayoingizwa nchini pamoja na uzalishaji ulioanza, hamna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya upatikanaji wa sukari nchini.
Tumejipanga katika hili na tumeshasema, tumeunda kitengo cha masoko, tunashirikiana na viwanda na biashara kuhakikisha masoko ya mazao ya wakulima, mazao ya biashara, mazao ya chakula, mazao ya mboga mboga, mazao ya maua, mazao ya matunda yanapatikana.
Mwaka 2015 tulikuwa na upungufu wa umeme wa megawati 170 hadi megawati 270 upungufu, na ndiyo maana kulikuwa na mgao wa umeme. Lakini serikali hii imechukua hatua madhubuti za kuhakikisha umeme unapatikana wa kutosha na unatabirika. Na hatua kubwa ambazo zilichukuliwa ni mbili tu. Jambo la kwanza ni kuondokana na mitambo ya kukodi iliyo inakula mapesa mengi ya serikali na kukarabati mitambo muhimu ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Spika, tunapoongea hapa, Mtera iliyokuwa inazalisha megawati 80 kwa wakati ule ilirudi chini na kuanza kuzalisha megawati 20 tu. Kidatu inayozalisha megawati 204 ilibaki kuzalisha megawati 40 na mingine na mingine. Lakini serikali imechukua hatua kubwa ya kukarabati mitambo yote hii. Leo hii inazalisha umeme kwa kiwango chake cha juu cha 100%.
Wabunge wamemaliza kuchangia mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2020/21, na kinachosubiriwa sasa ni Juni 15 mwaka huu, siku ambayo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango atahitimisha hoja yake pamoja na wabunge kuipigia kura bajeti hiyo.